Ukiweka wadosi ndio wanaweza kuwa wanavaa election, hakuna siku kutakuwa na mabadiliko nchini.
Ngori.
Si ni sawa? Mimi on Monday tafuteni driving school hapa area yenu, au vijana because of fare na nini wafanye driving hapa area yenu. Si ni sawa Kimbigimbi?
Nitatafuta Monday asubuhi.
Mimi nitafute Monday, niko Nairobi, mimi nitafanya pande yangu.
Asante.
Na mimi naomba kitu moja, penye nimesema. Mimi nawaomba bunge isiingie mambo ya pesa sana.
Mm.
Mkiingiza, ngoja ngoja.
Hatutoangi.
Mkiingiza pesa kwa bunge, mmeharibu bunge.
Mm.
Because wenyewe wataanza kusponsor bunge, hakuna siku bunge itaongea siasa ya kweli.
Ndio.
Mnanielewa?
Mm.
Yeah, kweli.
Chai si shida, chai itapatikana, ile itapatikana. But nataka muweke pesa nyuma, maendeleo mbele.
Yes.
Yes.
Tunaelewana?
Yes.
Ah.
Eh.
Yeah.
Because hamwezi sema mnataka accountability from the leaders who elect na mnataka pesa kwao.
True leader.
Boyawa.
That means ataiba kulete ama na akiingia utamuuliza swali, nilikulipa, what are you telling me? Okay? So mimi niko tayari kutembea na hii bunge ya Embakasi. In fact, kama mna patrol, okay?
Sharp. Yeah.
Mila ko tayari kuwasimamia any legal issue.
Hapo hapo sasa.
Hapo.
Hapo.
Hakuna jaka, kila leo.
Yes, mnaweza kuwa na shida mingi, mambo ya nyumbani, personal issues, people have problems. Okay? But mimi mlisikia mambo ya two term, one term, wacha niwaambie ukweli ya Mungu. Hizo ni nonsense. Fact ni kwamba hao wabunge wametuangusha, waende nyumbani.
Eh.
Kabisa.
Okay?
Eh.
That's why sisi tunasema Roots Party. Sisi tunasema no term ati support hii side, hapana. Sisi we want wenye wamefanya kazi warudishwe. Wenye wamefanya kazi waende nyumbani.
Edala.
Because ukisema one term na two term,
Baba yuko sahi.
Walonye.
wewe utaenda kusupport mtu fake juu ako two term. Support mtu fake juu ako one term. Tuangalie mwenye ataleta, ata impact maisha yako direct.
Wabunge.
Tumeelewana? Si ni sawa kivipi?
Nimekubaliana.
Tumeelewana?
Yes, sir.
So mimi nasema hivi, I'm going to come back here. But hizo viti zikikuja na tent sikuji because nakuja kufanya nini? Nafanya nini nisaidie mtu mwingine pande nyingine? But mimi through your leadership I will ensure that by next week vitu nimepromise ziko hapa Embakasi.
Pande ingine.
Si ni sawa kibibi?
Sawa, asante. Asante, asante.
Sasa shughuli candidate tatu.
Candidate watatu nyinyi mtachagua wenyewe.
Monday.
Mtachagua shule around because hatutaki extra cost za fare na nini na kwenda Simba.
Namba ya wedding.
Haya. So number last, number last, number last.
Yeah.
Mimi nasimama Senate. Mimi ni wakili. Senate ni nyumba very serious. Senate ina impeach president, ina impeach deputy president, ina impeach governor, inasikiza impeachment motion ya governor na ya president. Mkichagua watu washenzi waingie kwa Senate, my friend, mtakuwa kwa shida for another long, very long time. Number one. So lazima mchague mtu ana ujuzi wa sheria, number one. Number two, chagua mtu mwenye hana ambition kando na kazi amepewa.
Mhm.
Okay?
Mm.
Mimi nikiingia kama senator, mimi sitakuwa president. I want to do my work. Before niende hapa chini, nikuwe nimeguza maisha naweza guza nikiwa hai. Tumeelewana?
Eh.
Because nimepitia shida wewe unapitia kama mimi. Tumeelewana?
Eh.
So mimi kitu muhimu, kama uko na issue inakusumbua mahali na unaweza nipata kwa simu, nitafute. Usiponipata mimi pia nafanya kazi kama nyinyi. Natoka asubuhi naenda job, narudi nyumbani. But mahali nitasaidia mimi nitasaidia. Si ni sawa?
Yes.
Na mwisho kabisa, mimi napenda Mungu. Na mimi nawaombea kila mtu mkuwe hai mpaka 2027.
Mimi napenda Mungu.
Hey.
Kura ikifika, the
Yes.
Tutakulima, tutakupea kura.
next bunge tunapiga hapa, itakuwa senator wa Nairobi.
Eh.
Si ni sawa?
Asante, karibu.
Sawa.
Kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa.
Kwa hayo machache, Cecil Miller ni baba, ni ako na watoto na ni businessman na kuna biashara nataka kujaribu hapa Nairobi, ikiingiana nyinyi ndio mtafanya hiyo kazi.
Bao. Bao.
Si ni sawa?
Asante.
So naleta course, niko na biashara lakini nataka kuja hapa.
Yes.
Nataka kuestablish mahali so that mahali nitakuguza kidogo. Na mimi sipendi kutembea na watu wengi because sikusaidii. Kama nitakupea kitu kidogo ya kazi fulani, fungua hiyo kazi fanya.
Usinisahau.
Okay? Kuwa independent, si ni sawa? Na tafadhali, waheshimiwa wanakuja na pesa na magari na mahelikopta.
Yeah.
Hizo ni pesa zetu. Na mimi naweza advise kitu moja. Wakikuja na hizo vitu kubwa, afadhali msiende hizo meeting. Because politicians wametuzoea. Mimi nimekwambia mimi ni voter. Anajua huyu mtu nitakuja, nitampanga, ati harambee ya 20 million. That is your money, my friend. So tukataa hizi vitu. If you don't, tusipokataa hakutawahi kuwa na mabadiliko nchini. Ni kweli? So venye umesema Prof namleta hapa. Okay?
Yes.
Namleta Na mimi najua hata hiyo Roots Party venye mmesema Nairobi structures kuna venye iko. Mimi niko tayari kutembea na nyinyi, mimi ndio SG wa chama.
Asante.
Okay? Na nimewambia narudia, kama kuna aspirants wenye wako serious na wana hela, lakini shida inakuanga party ticket. Mimi ndio SG, mimi ndio na sign. Tafuta muda tukae chini nikupange tuingie kwa hiki. Hii kitu ya mila ni tamu, tuingie tusaidiane, si ni sawa?
Girmila ni metiawa. Ome.
Asanteni sana, Mungu awabariki na nitaona mjukuu nione kenye iko because nilikuja podcast lakini naelewa situation.
Mimi nataka kusimama.
Naona president, tuone venye tunapanga kazi, si ni sawa?